Maua hoye! Mugeni mugeni kaire hapa Maua ni nyumbani. Nataka Ruto ajue sauti ya Maua leo ni kwamba yeye ni one term na atashindwa na zaidi ya kura milioni 4, na akishindwa aende nyumbani mara moja. Nikisema harambee, weka one term, harambee, one term, one term. Hata huko nyuma, oho, oho. Watoto grade 10 hawana namna, hawana njia. Ameharibu uchumi. Alikuja akaahidi hapa na Azimio, tulisema tukipata mamlaka Isiolo International Airport, hiyo tulikuwa tumepanga na moja hadi Somalia, Eritrea nyingine, lakini hawa hawana namna. Soko ya Ulaya waregeshe miraa kuwa ya Kenya. Hii uchumi wa Maua na Meru unategemea sana miraa. Ni kweli si kweli? Wangapi wanasema hii itaonyesha? Kwa sababu tunaromba pamoja. Tulikuja tukaromba hapa Maua na tukalala Maua. Nilikuja na watoto wawili wangu nikasema nitawapatia hawa vijana, wakakuja asubuhi kwa pikipiki, tunataka utupatie wale warembo lakini kasema mmekuja bila kiranda. Si nyinyi mkitoka hapa mnaenda Kativine na Tseikuru, watu wa Kadhini, Katadhini mpo. Ni mzee anaitwa Kiliunga amenipigia simu saa hii. Wote unajua mama mdogo anaishi hapa. Kwa hivyo mimi kama Riggy G niko nyumbani. Wangapi wanakaribisha Kalonzo nyumbani? Kusema kweli, wewe mtu wa Maua uje upatiwe mtu anaitwa Kipchirchir, si ndiye Ruto? Kipchirchir, na upatiwe Kalonzo, wewe utasita kweli? Kwa hivyo sisi hatuna shida na mtu anaitwa kama vile ndugu Riggy G amesema, huyu mtu anaitwa Kindiki nitakaye tu ndio, na yeye ni mtumishi wa Ruto, angojee wa Kenya wachague mtu yao. Shida yake ako na kampuni mbaya ya mtu anaitwa Ruto, anasema watoto wapigwe risasi miguu. Nyinyi watu ambao mnakubali hiyo maneno, ringe nimbu, ringe nimbu kaere. Ati anasema watoto wapigwe risasi miguu. Wangapi wanasema lazima apelekwe kwao kabisa kabisa kabisa? Sisi wanasema Ruto tutampiga risasi moja ya kumaliza mambo ya Ruto and Rutoism, na hiyo ni kura yetu. Tutampiga risasi moja kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga hiyo risasi? Wangapi wako tayari kuchukua vitambulisho na kuchukua kura? Wangapi? Kwa hiyo hiyo ndio message yetu. Pia mimi unajua chama yangu ya Riggy G ni kusikiliza ground, sio? Ngoja kidogo, ngoja kidogo nitakawe. Acha nitakaa, ataongea huyu mwanaume. Mimi nataka niongee juu ya Linturi dakika moja. Huyu Linturi ndiye alileta Ruto huko, ni kweli si ni kweli? Na huyo Ruto badala ya kuheshimu Linturi akaenda akaiba mambo ya, akaleta mbolea ngushi, mbolea ngushi. Alikuwa waziri wa kilimo wa maana Kenya hii, lakini yeye akamwamrisha alete vitu ambavyo havina maana, hiyo mbolea gushi ambayo mimea ilipata na haikustawi. Badala ya kuheshimu Linturi anamfuta kazi. Sasa wakati ya kulipa kisasi kuhakikisha heshima ya Linturi na Meru inarudishwa ni mwaka ujao. Wangapi watasimama na Linturi? Harambee! Harambee! Linturi nikwambia kuna hiyo wakili wanaimba ile nyimbo ya vita. Asanteni. Mkuimba kabisa wimbo sawa. Ngoja kidogo ataongea. Waambie nyamaza bwana.
Kwani uliwapatia kadhoroko usiku eh? Hey. Linturi alipatia vijana kadhoroko, lakini tumpigie makofi, mvua inakuja.
Haya,
Asantani sana chama ya Wiper. Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! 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 Hata pia tutakuwa na wagombea wa chama cha Wiper, lakini sisi ni jamii moja ya DCP na Wiper na DP. Mungu awabariki sana.
asante sana. Mvua ndio hii inakuja, viongozi.